Hapa chini ya jua, hapa chini ya jua hakunaga siri, na hakuna siri yenye inaweza kujificha, hakuna. Sasa hivi habari ambazo tuko nazo za chini chini ambazo tunapata kuongea na ndugu zetu ambao wako hapo maeneo ya Bukavu bado hawajatukonfirme, lakini bado wanaendelea kusikia nao pembeni pembeni na kusema hawa watu ni kama vile hawaelewani. Tayari kuna mabadiliko makubwa ambayo yapo. Kuna wamoja wanasema kuwa waondoke, waache Uvira, waache Bukavu wazi na waachane na hii vita, waende kwanza, waende kusimamia Goma. Kuna wengine wanapambana na kusema hapana, lazima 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 sisi tubaki tu hapa, kama ni kukufia hapa tukufia hapa. Yaani inaonekana kama hawaelewani, na hivyo wasiwasi umeanza kutanda katika mji wa Bukavu. Kila mmoja yule yeyote ambaye anajua ana mtoto wake huko kwenye hilo shule, basi aende kumchukua, kama mpaka sasa hivi bado wapo, aende kumchukua mtoto wake. Na yeyote yule ambaye yuko hapo katika hayo maeneo ya hicho kikao, basi tunaweza kuambia tokeni haraka, kila mtu aende kubaki nyumbani, kwa sababu hali inaweza ikabadilika na ikabadilika, kwa sababu hao watu wanaweza fikia hata kupigana masasa wao kwa wao wapo, kwa sababu mambo yamebadilika. Tuliwaambia Mungu ambaye sisi wazalendo tunakwenda kumuomba, Mungu ambaye sisi wazalendo tunakwenda kumuomba, sisi wa FARDC original tunakwenda kumuomba, sisi jeshi la Burundi tumesimama imara, tunakwenda kuomba. Nchi imesimama, nchi na mainchi zimesimama kwa sababu ya Kongo. Ndugu yangu, hakuna kitu ambacho kinaweza kushindikana kwa Mungu. Ni lazima kila kitu kitajulikana. Na haya sasa yamekuwa mwisho ya FCM 23. Wanakuwa na shida, ni lazima wataanza kutoboa siri za kile ambacho kilienda kutokea pale Uvira. Hii nawaambia kweli, watatoboa siri tu na wataanza kuambia watu, na kwa réseaux sociaux mtakuwa mnasikia, na sisi tutaanza kuzipata kwenye simu zetu. Sisi hapa tumeseti, tutaanza tunaanza kupata hizo taarifa, wataanza kutuambia. Ni lazima ndugu zangu tusapoti wazalendo. Ni lazima ndugu zangu, ni muda sasa wa kuwekeza kwa wazalendo, kwa kuwekeza kwenye jeshi yetu ya FARDC, kwa kuwekeza zaidi kuwa pamoja na jeshi yetu ya Burundi, ili sasa tupate kuendelea mbele, wakati hapa hawaelewani, kwa sababu hawa watu bila risasi hawawezi kutoka, na risasi ndio ilianza kuwatoa, imewatoa Uvira wakaenda mbele, ikawatoa Kiliba wakaenda mbele, risasi kwa risasi. Bila risasi hawawezi kutoka kwa sababu wako na perte kubwa. Ni lazima tutajua tu hawaelewani Murenyo. Hivi ni habari bado ya juujuu tunawapatia, lakini kiundani tutawaletea yote mwanzo mpaka mwisho. Kuwa na sisi wana CNPSC, sisi ndio damu ya CNPSC. Tunaukubali mzee mbeba maono William Amuri Yakutumba ambaye amesimama kidete na kupandisha bendera ya nchi kwa sababu ya kutetea udongo wa mababu zetu, udongo wa Nord Kivu na Sud Kivu usichukuliwe kizembe. Hatutokubali. Ni lazima na sisi tubaki kwenye mitandao ya kijamii, tubaki pamoja na mzee William Amuri Yakutumba pembeni, bora tufe kwa sababu ya kupigania nchi yetu, na sisi historia ibaki na kusema kuwa kuna watu walitetelea ili udongo kwenye mambo ya mitandao na kusambaza taarifa ili watu wajue ni kitu gani kinaendelea. Ni lazima watakubali kama kweli tarafa la Fizi, tarafa la Uvira, mambo huko Mwenga, Kamituga, wapi wamesimama imara kwa sababu ya kupigania nchi. Wazalendo wamesimama imara. Asanteni sana ndugu zangu, mengi tutakuja kuambia baadaye kwa sababu kikao hakikwenda sawa. Hawaelewani. Hii ni taarifa nakupatia, hawaelewani. Bado nakupatia hii taarifa, hawaelewani. Tena nakwambia hii taarifa, hawaelewani kwenye kikao sasa hivi. Wamoja wanasema watoke, waache Bukavu wazi, na wengine wanasema kama ni kufa tutakufia hapa. Mambo yakiwa hivyo, ndugu yangu, majibu gani utapata? Endelea kuwa na sisi.